Hichi kikombe, yani hichi kikombe nilianza kutumia nikiwa na mwaka mmoja na nusu. Hichi kifamilia wamenihifadhia mpaka leo kipo, mwaka mmoja na nusu. Sasa kukihifadhi zaidi naamua kukikaa hapa kwenye tuzo zangu. Hichi sasa kitakaa hapa. Hichi kikombe kabati hapa. Toka na mwaka na nusu. Tukifika tuzo hicho kikombe cha nini? Du.
Bana, tuzidi kukushukuru sana kwamba unazidi kutufuatilia katika peji zetu mbalimbali, lakini shukrani sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia mkubwa kabisa wa BM Mbasha TV. Bana, video ambayo umeitazama hapo ni video ya kwake Diamond ambaye anaonyesha kikombe ambacho alianza kukitumia yani kunywa chai tangu akiwa na mwaka mmoja na nusu. Mtu ametumia kikombe tangu akiwa mwaka mmoja na nusu, sasa hivi ana miaka 30 plus. Zaidi ya miaka 30 hicho kikombe ameweza kukitunza. Sasa kikombe hichi ambacho umetoka kukitazama hapo, msikilizaji na mtazamaji wa BM Mbasha TV, kimeweza kuibua maswali mengi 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 sana. Kikombe hichi wengi wamekitaja kama kikombe ambacho Diamond anakitumia kwenye masuala ya kiushirikina, lakini pia kikombe hichi pia watu wengi sana wameweza kukitaja kama kikombe ambacho sio cha kawaida. Kwa sababu ukiangalia kikombe hicho kweli kinaonekana ni cha muda mrefu na ni vya zamani. Kama vikombe hivi kupatikana kwa sasa hivi ni ngumu kidogo. Kwa sasa hivi kwa time hizi hapa tunavyoongea kikombe hiki kukipata ni ngumu, lakini Diamond anakuambia mama yake ameanza kumpa hicho kikombe tangu akiwa na mwaka mmoja na nusu. Lakini sasa wengi wamesema kwamba Diamond ndo anakitumia hiki kikombe kwenye masuala ya kuloga, sio kwenye masuala gani, masuala ya kiimani na kishirikina. Lakini kumbuka kwamba Diamond sasa hivi anafanya vizuri na ngoma yake ya Komasava ambayo ina lugha, ina salamu za mataifa mbalimbali. Kumbuka mpaka sasa hivi na siku moja ikiwa na zaidi ya watu 200,000 kama unavyoona hapo kwenye screen yako. Kwa hiyo wengi wakawa wanasema labda Diamond hata show mbalimbali ambazo amekuwa akijaza, watu wanavyomkubali, watu akienda sehemu mzuka vibe linakuwa ni lingi na nini. Watu wanasema kwamba Diamond kuna vitu vingi sana vya kishirikina ambavyo anavitumia. Utakumbuka kwamba Diamond kuna baadhi ya cheni, kuna baadhi ya pete ambazo pia zina mavuvu ya kichwa cha watu, yani sio halisia ila ni yale bandia. Unakuta ni gold imetengenezwa kwa mfumo au dhahabu imetengenezwa kwa mfumo wa vuvu la kichwa. Sasa wengi wameweza kutaja kwamba Diamond anatumia sana uchawi, Diamond anatumia sana ushirikina katika shughuli zake mbalimbali, wakiwa wanahusisha pia na hicho kikombe ambacho nimekionyesha hapo, ambacho ni moja kati ya kikombe ambacho kimeibua maswali mengi sana. Lakini vipi wewe kwa upande wako mtazamaji, wewe unaionaje? Wewe unaona kabisa kwamba ni masuala ya mambo ya kishirikina au ni utunzaji tu wa kitu? Lakini pia nikuulize pia kitu kingine kwamba wewe ni kitu gani ambacho unacho cha zamani sana ambacho ulikitumia muda mrefu ambacho mpaka sasa hivi unacho? Komenti yako nitaisoma hapo chini. Kama ninavyoendelea kusoma za watu wengine. Wewe niambie tu ni kitu gani au kifaa gani ambacho ulikitumia ukiwa mdogo au ukiwa zamani ambacho mpaka leo hii unacho. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Lakini mimi binafsi unaweza kunipata kwenye mitandao yangu yote ya kijamii natumia BM Mbasha.
Kukihifadhi zaidi naamua kukikaa hapa kwenye tuzo zangu. Hichi sasa kitakaa hapa. Hichi kikombe kabati hapa. Toka na mwaka na nusu. Tukifika tuzo hicho kikombe cha nini? Du.